Timu imeonekana kujiunga.
Teamwork ipo kwa Simba. Kwa hiyo Dodoma wanaenda kukutana na mpinzani mgumu sana, umeelewa, kwenye mechi hiyo ya kesho, si ndio?
Ndio.
Sasa ili Dodoma waweze kufanya vizuri pia kwenye mchezo wa kesho, ili waweze kuwa maintain Simba, wasiingie kwa mazoea.
Sahihi.
Yani nikimaanisha kwamba wasiingie huku akilini mwao, akili inawaambia kwamba hawa Simba timu ya kawaida, sisi mechi ya kwanza tulidraw nao, kwa hiyo sisi hawawezi hawakutufunga, tunawaweza. Tumedraw nao Simba juzi tu tumetoka kudraw, yaani kuwafunga Young Africa, sisi hizi timu kubwa tunaziweza.
Kumfunga Young Africans, yeah.
Kwa hiyo wakiingia na mentality hiyo, maana yake wataingia kwa kurelax, yani sio watajiona tayari waona wanaweza.
Kwamba sisi tuko si wakubwa tunawamudu wao.
Kwa hiyo ukiingia kwa kurelax, wakati huo yeye mnyama ataingia kwa umakini wa hali ya juu, atachukua tahadhari kwenye kila engo, kwa sababu wanajua kabisa tunaenda kucheza na timu hatari, tunaenda kucheza na timu ngumu. Hawa watu wamesha draw na sisi katika hizi alama mbili tulizopitwa na Yanga, hawa wamechangia kuchukua, ndio hawa wametoa mbili zetu. Umeelewa? Maanake kama tungewafunga, maanake sasa hivi tungekuwa tuna tie.
Ndio.
Yaani hawa wamechangia sisi kuwa hizi alama mbili,
Kupunguza ile kwamba sasa hivi Yanga wangekuwa, I mean Simba wangekuwa sawa na Yanga.
pengine wangekuwa sawa. Kwa mfano na sare ya hawa isingetokea. Toke tu wamefungwa Simba wamedraw, lakini tunasema hawa pia wamechangia katika hiyo wao kupoteza kuwa sasa hivi nyuma ya alama mbili. Kwa hiyo tunafanyaje? Lazima tuingie na mpango mkakati kwa heshimu Singida. Kwa hiyo sasa Simba mechi ya kesho anaweza kaingia kama anaenda kucheza na mkubwa mwenzie. Sasa wakati huo ndo tunasema unakuta mwalimu Josia na vijana wake kuna ile hali fulani ya kujiamini inaingia, wana relax. Kwa sababu unajua siku zote timu ya kawaida ili ipate alama kwa timu kubwa lazima wafanye sana kazi ya ziada kuliko timu kubwa. Yaani kwenye maandalizi kabla ya mechi, mazoezini na mpango mkakati wa mechi na kutekeleza majukumu ambayo mwalimu anakuwa anawapa wachezaji wake kwa 100% ndo utafanikiwa kupata alama moja au mbili ukicheza na timu kubwa.
Sahihi.
Ila ukiwa umepewa majukumu umeshindwa kuwatekeleza hata kwa 1% tu utaumia. Kwa sababu maana yake hiyo 1% si ndo asilimia ya makosa, ndo atakuadhibu. Ndio timu kubwa, one chance one goal. Kosa moja anatumia lo hilo. Umeelewa vizuri? Kwa mfano hata ukiangalia mechi ya juzi Simba wamecheza na Coast. Coast sio kwamba walicheza vibaya, wala makosa yakuwa mengi kwenye ule mchezo.
Na walikuwa hadi dakika za mwisho naona Simba watamani mechi iishe.
Ila mistake mbili walizofanya chuma. Yaani kuna wale walimruhusu Libasse akati ascrew mpira, kosa la kwanza.
Yeah. Yes, akashoot.
Kuna lingine hili la kuruhusu Anset apige free header.
Yes.
Makosa hayo hayo ndio yaliyowagharimu kwenye ule mchezo.
Na wakapoteza alama moja kwa moja.
Kwa hiyo Dodoma na yeye mechi ya kesho hatakiwi kufanya kosa lolote ambalo linalotakalopelekea kuwaadhibu. Umeelewa? Kwenye mchezo wa kesho. Kwa hiyo mimi binafsi nikiuangalia mchezo naona kabisa ni mchezo mgumu sana sasa kwa Dodoma.
Mnalela, tumeona Simba ikiwa imebadilisha sana makocha hivi kwa wakati inajitafuta, naweza nikasema hivyo. Kwa mwalimu Steve Barker, Simba ameona kitu gani wakaamua kutulia naye, ama nikimaanisha kwamba ubora wa Steve Barker wa utofauti kabisa ambao unampelekea tunaona Simba sasa ni kama ile ya miaka 4 iliyopita kipindi kile inaanza kurejea taratibu, watu wanaanza kuweka matarajio makubwa msimu ujao kwamba Simba itakuwa tishio zaidi. Steve Barker amefanikiwa sehemu gani kwenye kikosi chake?
Kwanza Simba, kitu walichofanikiwa Simba, so Steve Barker.
Tuachane na kocha kwanza hapo.
Yaani Simba ndio waliofanikiwa. Yaani Steve Barker kwa sababu yeye alichofanikiwa ni kile anachokihitaji kinafanywa kazi. Anakiona. Sasa yani hapa waliofanikiwa zaidi ni Simba. Yaani Simba walichofanikiwa wao ni kumpata kocha aina ya Steve Barker. Sasa ni hapa hapa ndo nitalijibia na swali lako. Yaani kwa nini nasema Simba wao wamefanikiwa kumpata mwalimu aina ya Steve Barker? Kwa sababu Steve Barker ukimwangalia aina yake ya ufundishaji, the way ambavyo Simba inachokipata sasa hivi kwa ujumla ya mambo mengi ukichanganya, unaona Simba haina kocha, yani ina manager.
Ndio.
Yani Steve Barker ni aina ya mameneja. Umeelewa?
Ndio.
Unajua kocha yeye anaishi hapa hapa tu kwenye kucoach timu hapa, yeye masuala ya timu.
Kwenye coach team basi.
Ila manager anajumuisha vitu vingi. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Unaelewa nafikiri tofauti wa kocha na manager.
Yes.
Sasa Steve Barker kila nikimuangalia Naona hata kule Ulaya wenzetu ndo wana mifumo hiyo ya meneja. Yaani Steve Barker anapaswa kabisa kuwa meneja kwa sababu meneja anaweza akiwa nje ya nani mpira na kuwa kama mzazi kwa wachezaji, anaweza kuwasaidia hata mambo binafsi. Sasa nikimwangalia Steve Barker namuona na hizo sifa za umeneja kwa sababu ukiacha tu kufanikiwa kwenye performance ya uwanjani, timu kucheza vizuri na kupata matokeo. Kama ukitazama pia Simba sasa hivi kuna mabadiliko ya mchezaji mmoja mmoja kwenye timu.
Yani wameongeza quality.
Wameongeza ubora. Alafu na wanavyoishi Simba sasa hivi wanaishi kama familia. Yaani kukuta quarrels zile za mchezaji na mchezaji ngumu. Kukuta sijui kuna mchezaji sijui ana shida na mwalimu ngumu. Sasa Steve manake anaweza kuishi vizuri pia na wachezaji.
Alikuwepo Soa akamuondoa.
Akaona huyu anatuharibia.
Ataambukiza
Mweke, ndio maana mwalimu akaweka akawa na usubutu mweke pembeni. Huyu hawezi atawaambukiza hawa, ninachotaka mimi tutashindwa.
Tutashindwa kukipata.
Ujue makocha wachache sana wa ligi yetu anaweza kuwa na timu kubwa kama Simba, inahitaji matokeo kila mechi. Una mchezaji kama Jonathan Sowah kwa quality ile, unaamua kumweka mwalimu nani pembeni, unaenda na Selemani Mwalimu, unaenda na post number 9 baadhi ya mechi. Yaani bora ucheze bila mshambuliaji kuliko kwenda na mtu kama huyu. Na ile makocha wachache ndio maana nakwambia wanaweza kufanya vile. Ila kocha kama hujiamini, uwezo wako mdogo, unaweza kusema nikimweka huyu pembeni huyu mimi nitashinda hizi mechi, sina bora hivyo hivyo na tabia zake mbaya niende naye, yani pigie mabao tu hapa mimi nishinde.
Inakuwa mtihani. Ndio.
Lakini mwalimu mzuri anayeweza kazi yake anakuambia wewe kaa pembeni, tufanye mimi nifanye kazi na hawa vijana nilikuwa nao, hawa wanatosha mimi kuweza kufanya kitu. Sasa Steve Barker ukiacha hayo matokeo ndio nikasema yani amepandisha game ya mchezaji mmoja mmoja wa Simba. Ukiangalia kuanzia nyuma pale mpaka huku mbele, yani hata wale wachezaji walikuwa wanaonekana wana flop, lakini sasa hivi wanapandisha game. Mwangalie Kibabage wa Steve Barker, mimi sijawahi kumuona Kibabage bora tangu unaanza kumuona kama huyu.
Amekuwa imara zaidi alipofika Simba.
Mwangalie Duchu sasa hivi, juzi man of the match.
Yes, na mechi kadhaa alizopewa ameperform vizuri.
Mwangalie Ture alivyoanza, kila mtu akasema hapa Simba wamepigwa, unakumbuka, lakini na ni mtu sana Rushine.
Hapa wamepigwa hapa. Sasa hivi amekuwa pacha nzuri sana na Rushine.
Na kuna baadhi ya watu wanasubutu kabisa kusema kwamba Ture sasa hivi ndo anafanya vizuri sana. Na watu wamegawanyika sasa hivi wa Simba. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa sababu hiyo ya kuwa na mwalimu ambaye unaweza mchezaji ukawa unapitia magumu, hakuvunji moyo, anakusaidia. Yani fanya hivi hivi, tufanye hivi ili ukae kwenye mstari. Mwangalie sasa hivi Yusuf Kagoma. Kuna mtu anamzungumza Kagoma kwa mabaya.
Zamani alikuwa anazungumza kwa mabaya sana.
Zamani kwa sababu pasi zake bwana hazifiki, anachoma.
Yeah.
Lakini Kagoma sasa hivi amerelax, anakaba sasa hivi.
Na hata viatu anapiga vya tija, sio kama zamani ile.
Apigi, yani sasa hivi Yusufu anakaba mpira. Yani yale makadikadi sasa hivi Kagoma, yani ndio unakuta labda mwalimu ambaye wewe kiungo mzuri sana, unakaba, lakini unakabaje?
Ndio.
Punguza kucheza rafu ambazo hazina mpango wote. Unaweza ukakaba tu bila kucheza rafu. Na inapobidi ndio cheza hizo rafu. So kila mtu akikupita tu umemweka chini.
Sahihi.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mwalimu anaweza pia akakusaidia hilo. Muone mtu kama tuseme Chama. Chama wa Yanga, Chama wa Singida sio huyu Chama wa Simba. Angalia the way ambavyo ana perform sasa hivi Clatous Chota, Chama tofauti sasa hivi. Kwa hiyo wachezaji wengi ambao Morris Abraham hata akitokea benchi unaona kabisa huyu mchezaji mzuri.
Mechi tano mfululizo, man of the match.
Nilimsahau. Muangalie Neo Maema.
Yes, fundi kweli kweli.
Achezi kila siku, lakini akiingia tu sasa hivi.
Lakini akipewa nafasi.
Sasa hivi kila mwana Simba ukimwambia issue ya Neo Maema anakuambia da huyo ila sasa hivi.
Na hii ndio ile inatoa tafsiri kwamba ukisikia timu na kikosi kipana maana yake ndio hii kwamba aliyoko benchi anayeingia ni the same tu, ama unaona kuna kitu kinaongezeka.
Kabisa, lakini kikosi kipana hiki cha Simba mwalimu ndo amekisaidia hadi kinaonekana hivi.
Amekitengeneza kimekuwa hivi.
Lakini ndio maana nakwambia hapa juzi tu hawa akina Neo walikuwa wanaonekana wote hamna kitu.
Wa kawaida, wengine wanasema tuache tu, yes.
Umeelewa tu, umeelewa? Mwangalie hata kijana Mligo sasa hivi.
Yes, Anton.
Mechi hata akiwa Kibabage asipokuwepo ana kazi anayofanya ile ile, yani unaona no Kibabage no problem. Umeelewa? No Kapombe, Duchu sasa hivi no problem. Sasa hivi
Malalamiko yaliyobaki kama unasikiaga ni kwa upande wa golikipa, yes, Tanja Kasari.
golikipa.
Ni kama watu hawaridhishi naye hivi.
Kwa sasa kwa golikipa kitaalam sasa sio kazi ya Steve Barker.
Ni kocha wa makipa.
Ile ni kazi ya kocha wa makipa.
Wewe sasa Mlololo naamini vipi? Wamuache Tanja then wamrejeshe Musa Kamara ama waendelee tu na Tanja huyu huyu?
Mimi binafsi kwa Kasari na kwa level ya Simba na malengo yao.
Ndio.
Na unajua Simba wao hawachezi tu ligi kuu Tanzania bara. Hawa msimu ujao wataenda kushiriki tena kimataifa. Kwa level ya Simba inabidi iwe na golikipa mzuri zaidi ya Kasari. Yaani mwenye quality kubwa tofauti na ya Kasari. Kasari golikipa mzuri, sio mbaya, lakini sio kwa level ya Simba Sports. Yani hata kama watamuacha, hata kama wasipomrudisha tena Pinpin, ila bado wana room ya kwenda kutafuta golikipa mzuri mwingine, kwa sababu utakuwa ni kipindi hiko cha usajili. Maana yake mpaka hivi sasa wanabidi wafanye scout kuliko no, kwa sababu hata Pinpin hatujui kana atarudi vipi.
Kuliko kubeti kufanya scout na huyu ambao amemuona vipi? Kwa upande wa recovery yake.
Kwa sababu huyu hajacheza muda mrefu, msimu karibia wote hajacheza mfano. Sasa umlete kwenye msimu ujao ghafla, na unajua msimu ujao wenyewe utachelewa kuisha.
Kutokana na heka heka za AFCON tena.
Na so AFCON, yani sisi ligi yetu si itachelewa kuisha, itaisha mwezi wa 7. Maana yake mwezi wa 8, hata kama si ligi yetu tutaifanya ianze mwezi wa 9, mwezi wa kuanzia mwezi wa 8 hapa katikati huaga mechi za qualify Champions League zinaanza.
Zinasimama. Sahihi.
Kwa hiyo na hizi ndo mechi mbaya sana hizi. Yaani hapa kama una golikipa makini utajikuta umewekewa timu ngumu ngumu, anaenda kukungoa hapa.
Wanakuokota.
Kwa hiyo sasa wao wanachotakiwa kufanya ni kutafuta golikipa mzuri mwenye quality kubwa ambaye ataendana na uwezo wa Simba.
Sahihi.
Kwa hiyo mimi binafsi na mimi mwenyewe na ningeulizwa ningesema Simba atafute golikipa mwingine. Tanja golikipa sio mbaya, lakini sio level ya Simba, kwa sababu kuna mistake anazifanya ambazo unaona kabisa hizi zipo siku inaweza ikawa cost Simba. Kwa hiyo na mimi hata kwa Pinpin kama atakuwa karudi na uwezo, atakuwa bado ana uwezo ule ule, waendelee wampe mkataba, ila kama wanaona hajarudi vile, wamtafute golikipa mwingine mzuri ambaye ana quality kubwa, wasibeti. Yani wasibeti tena kwa hata kwa Pinpin inaweza ikawa cost vile vile, labda hata akarudi cheza mechi 2-3